Imepewa idhini ya kuendelea wikendi hii. Mabingwa mara tatu wa ligi hiyo kina dada Vihiga Queens ama malkia wale wa Vihiga wanasema kwamba wana imani wataendeleza ule ubabe wao msimu huu baada ya kuwasajili wachezaji wawili, mmoja kutoka nchini Uganda, wakisema wapo tayari kutetea taji na pia kwenda kushamiri katika michuano ile ya Afrika. Ingawaje Shilawatu Cynthia yule mshambuliaji wao matata ameondoka kwenda Legrono, kocha Alomira anasema bado ana vipaji vinatoka kule vikapuni.
Je, wanauliza kwamba kuna namba gani ambayo ipo juu zaidi ya namba moja? La hasha, kato haitatokea. Ndiposa leo tuko hapa katika kitovu na katika timu ambayo ina utajiri mkubwa wa vipaji eneo la Vihiga. Hapa kuna timu mbili zinazoshiriki ligi kuu ya soka nchini Kenya. Ya kwanza ni ile timu ya Vihiga United ambayo mechi ya kwanza ilipoteza dhidi ya Kakamega Homeboyz, alafu vile vile tunao mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka upande wa kina dada, yani Vihiga Queens. Tupo hapa kuja kushuhudia mazoezi yao leo, na ama kwa hakika hawa si shaba wala fedha, ni dhahabu, tena dhahabu nyekundu kutokana na mafanikio yao. Vipaji vingi sana vimetolewa hapa na vinazidi kung'aa kila siku. Nipo naye kocha mkuu wa timu hii ya Vihiga Queens, Bwana Alex Alumira. Nataka kufahamu mipango yao msimu ujao, walimaliza katika nafasi ya kwanza kwenye ligi, klabu bingwa ikoje na mengine mengi. Naam coach, hali yako namna gani? Na naona msharejea katika mazoezi rasmi mkisubiri kipenga tu.
Yeah, hali iko salama. Tusha rejea katika mazoezi. Msimu huu pia tunataka kutetea taji letu. Yeah.
Ndio. Kikosi chako kuna baadhi ya wachezaji wameshaondoka kama Cynthia Shilwatso pamoja na Shikangwa Simon, lakini bado mko na yeye. Je, umepata wachezaji kujaza pengo hilo?
Yeah, kuna wachezaji wawili ambao tulisajili. Kuna Joan Nabirie ambaye anachezea timu ya taifa ya Uganda ambaye ni attacking midfielder kama Cynthia Shilwatso. Alafu tunaye Janet Bundi Mora pia atatuongeza yale mabao pale mbele, mabao ambayo Shilwatso alikuwa anatufungia.
Na Shikangwa Simoni amekuwa ni mmoja wa wachezaji bora hata kwa timu ya taifa ya Harambee Starlets. Yuko wapi leo?
Shikangwa ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Wiyeta, na kulingana na club policy zetu, mchezaji akiwa form 4 huwa tunamwachia nafasi asome, akishamaliza mtihani wake wa darasa la kidato cha 4, alafu anarudi anaendelea na mazoezi. Yeah.
Gor Mahia imeshaanza kwenda kucheza barani Afrika. Gor Mahia imeshacheza, imepoteza mechi yake ya kwanza. Je, upande wenu mmeambiwa ni lini?
Tuliambiwa ya kwamba tutaanza kucheza zile CECAFA region, alafu yule mshindi wa CECAFA ndio ataenda kucheza katika klabu bingwa barani Afrika. Na msimu huu wakati tulichukua ligi msimu uliopita, lilikuwa ni ombi letu na ni furaha yetu ya kwamba tutaenda kucheza so that tujigauge na vile viwango vya juu. Yeah.
Na utaratibu wa ligi ukoje? Kwa sababu ligi ya wanaume ndio imeanza na nyinyi mmearifiwa nini mpaka sasa?
Tulifaa kuanza juma lililopita, lakini baada ya mkutano pale Goal Project waliamua ya kwamba tutaanza juma lijalo.
Enias mwenyewe, mambo vipi? Ehe, niambie, mmerudi mazoezi lini?
Tumeanza 3 weeks ago. 3 weeks ago, eh.
Unajisikiaje wewe kurejea tena kwenye mazoezi, fitness? Ulikuwa unafanya mazoezi kivyako ama ulikuwa umetulia ukiendelea mambo mengine?
Tulikuwa tunapatiwa program una train individually, lakini sasa hii tunasikia poa, at least tuna train pamoja. Hiyo teamwork juu pia tuko na match fitness, so tunajaribu ku catch up.
Wakati huo janga la corona, Enes, wewe ni mmoja wa wachezaji ambao mbali na soka mlikuwa mnashughulika na mambo mengine. Masomo yale ulikuwa unafanya upande wa IT umeshamaliza ama umefikia viwango gani?
Nishamaliza lakini bado sija graduate. Yeah.
Na je, umeanza kufanya vibarua kando kando huku mtu akikuita anataka kompyuta yake uitengeneze na tatizo fulani?
Actually hiyo imekuwa kama side hustle yangu, at least unajengea mtu kompyuta, unaminstalia ma software. Yeah, at least inakupea kachakula kwa meza.
Na kwa sasa tunaye mchezaji mmoja yupo hapa katika klabu ya Vihiga Queens, lakini yeye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya kinadada nchini Uganda, anaitwa Joan. Alijiunga na timu hii msimu uliopita. Nataka naye pia tupate habari zake, kwa nini aliamua kuja kucheza hapa nchini Kenya na wala sio kule kwao.
I'm Nabire John.
Na Joan, hujui Kiswahili hata japo kidogo, Kiswahili ile ya Kiganda kidogo?
Najua kidogo.
Sasa tuzungumze kidogo. Ulijiunga na timu hii ya Vihiga Queens lini na fikra hii ya kuja hapa ilitokea wapi? How did it start?
From national team. Yeah, that's where they saw me.
And they decided to sign me. Yeah.
Were you through with your studies back in Uganda?
Yeah.
So how does it feel to play for Kenya Women Premier League? How different is it from the Ugandan League?
I feel it was a big opportunity for me. Yeah. And I think I'll go far from here.
So you're back now in training, already focusing for the new season.
Yeah.
What is your ambition as a player and also for Vihiga United?
I think I'll help the team. That's what I came to do.
Ndio, hata majirani wanatutamani, hata majirani wanatupigania, ndio maana wanatoka Uganda kuja hapa. Hapa Kenya patamu, rafiki yangu, ligi ya kina